Tuelekee huko mkoani Mwanza ambapo wakazi wa kata ya Lwanima wilayani Nyamagana mkoani humo wameshauriwa kukubali fidia shilingi milioni 8 kwa ekari moja inayotolewa na kampuni hodhi ya rasilimali za reli Tanzania RAHCO kufuatia wananchi hao kugoma kupokea fidia wakidai kudhulumiwa. Akizungumza na wakazi hao, mkuu wa mkoa wa Mwanza John Mongella amesema kiwango hicho ni halali na kuahidi kusimamia malipo hayo, huku akisisitiza kuwa hakuna mwananchi atakayedhulumiwa. Tupate taarifa zaidi.
Ametua katika kata ya Lwanima wilayani Nyamagana mkoani Mwanza kusuluhisha mgogoro wa ardhi baina ya wakazi wa kata hiyo na kampuni hodhi ya rasilimali za reli nchini RAHCO kufuatia wakazi hao kupinga fidia ya shilingi milioni 8 kwa ekari moja.
Tulikubaliana kwamba ekari moja italipwa shilingi milioni 12,500,000, ukijumlisha na usumbufu inakuwa ni shilingi milioni 15. Ndivyo tulivyoandikiana na wakatuahidi kwamba tutalipa, na ndio zoezi likaanza.
Lakini mimi nikipiga hesabu zangu milioni 8 yani ni kama hela ambayo itaishia njiani. Swali kubwa inakuja, serikali kweli hao wanaochukua eneo ni kwa nini wanalipa hela ndogo hivyo? Jambo la kwanza. La pili, wakatoa tathmini kwamba kama utakuwa una nyumba una miti italipwa. Je, kama una makaburi unakuta eneo lile mmetengeana kwa ajili ya kuzikiana, je, haya makaburi yatalipwa?
Kwa nini ardhi yangu ya nusu eka isithamanishwe kwa kiwango kile ambacho Mheshimiwa Waziri Lukuvi anasema kila wakati market value?
Serikali yako imeshajiandaa kuwalipa wananchi fidia yao bila zururunga, na je, kwa muda gani?
Hata hivyo, afisa mtendaji wa kata ya Lwanima Joseph Kagoyo akatoa ufafanuzi.
Wakati walipokuja wale watu wa RAHCO waliwaambiaje? Walisema kwamba sawa, milioni 12,500,000 kama itaonekana thamani ya ardhi huku inauzwa hivyo tutawalipa hivyo. Sasa walipokuja moja kwa moja serious kwamba kutaka kulipa, walipofuata ile thamani ikaonekana kwamba kwa eka ni milioni 8.
Baada ya malalamiko na ufafanuzi huo kutolewa, mkuu wa mkoa wa Mwanza John Mongella akawa na ushauri kwa wakazi wa Lwanima.
Kwa utaratibu wa sheria hata milioni 8 hii kwa ekari hapa ni nyingi kwa mujibu wa sheria, wala tusidanganyane, wala sifanyi siasa, ni nyingi kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo ukiniambia kwa mujibu wa sheria na fidia hii, nitakwambia umepata. Kwa hiyo ni ardhi, bado kuna mali zilizopo, mimea na kila kitu kama sheria inavyotaja. Makaburi kwa mujibu wa sheria yanalipwa.
Kwa mujibu wa kampuni hodhi ya rasilimali za reli nchini RAHCO, jumla ya ekari 319 zinahitajika kulipwa fidia katika eneo la Lwanima wilayani Nyamagana mkoani Mwanza kwa ajili ya ujenzi wa reli ya Standard Gauge. Reginald Ndesika, TBC, Mwanza.